Ushai kujiuliza kwamba mastaa wa kibongo watakuwaje, hasa wale wa kike watakuwaje endapo watatoka hadharani bila kuvalia makeup zao, bila kujipaka makeup zao ambazo wamekuwa wakijipaka kila siku, na tunaona wanapendeza sana, wanavutia kwenye makeup hizo zinazowafanya wakawa tofauti sana. Sasa mmoja kati ya watangazaji wa Clouds FM, Mami Baby, alianzisha shindano ambalo aliwataka mastaa mbalimbali wa kike waweze kutoa picha zao wakiwa hawajavalia makeup, yani hawajapaka makeup hata kidogo, wakiwa natural kabisa. Japo kulikuwa na vipingamizi kutoka kwa mastaa mbalimbali, lakini wapo walioweza kufanya hivyo, akiwemo Feza, akiwemo huyu Shade ambaye pia ni mtangazaji wa Clouds TV, aliweza kupost picha yake hii hapa ikiwa hana makeup. Unaweza kuona tofauti hapo, ni mtoto mzuri sana. Ya, hii ndo hana makeup na hii akiwa na makeup, kwa hiyo unaweza kuona tofauti yake kabisa. Yani mtu anabadilika, unaweza kuhisi kwamba sio yule kabisa. Lakini pia mwingine aliyefanya zoezi hilo likawa rahisi ni Feza Kesi ambaye naye ni mtangazaji wa Choice FM ambazo ziko karibu na Clouds. Aliweka picha yake hii akiwa na upara kabisa, yani hana makeup hata kidogo. Unaweza kuona tofauti yake hapo. Hakika bila makeup mtu anaweza kawa amebadilika na ukaona ni mtu mwingine kabisa, yani wa tofauti kabisa. Angalia upara ule, angalia sura kidogo, yani unaona hadi makovu kovu fulani hivi usoni yamejitokeza, lakini akiwa kwenye makeup huwezi ukaona chochote, yani anakuwa ni mtu tofauti sana. Na ndio picha ambayo watu wengi tunawafahamu mastaa wetu, watu wafahamu kwenye picha kama hizi ambazo unaziona sasa hivi. Lakini wa mwisho aliyetikisa ni Mrs. Up in the Air, Rosa Lee. Alitoa picha yake hii na kufanya yuko tofauti kabisa. Yani huyu ndio maana anapenda sana makeup kila siku, kwa sababu asipokuwa na makeup anakuwa tofauti kabisa. Kama unaweza kaona hapo, unaweza kahisi ni mtu mwingine, lakini ni Rosa Lee mwenyewe. Angalia nywele ambazo zimekaa, yani bila makeup, angalia lips bila makeup. Hapa ndio akiwa na makeup, unaona tofauti yake hiyo, yani anakuwa ni mtu mwingine tofauti kabisa. Sasa challenge hiyo ilishindwa na baadhi ya mastaa kama vile Maua Sama, yeye alikataa kabisa kufanya kitu kama hicho, maana yake aliogopa angetisha, yani angekuwa yuko tofauti na vile watu wanavyomfikiria. Rosa Lee aliweza na Shade pia aliweza kuweza kutoa picha zake hizo hapo, na picha yake japo Shade ni bado mzuri tu, mtoto mrembo hata akiwa hana makeup, lakini pia Feza Kesi. So usisahau kusubscribe account hii, lakini pia kuacha comment yako kuhusiana na picha hizi za mastaa ambazo wako bila makeup.